Kwenda mbinguni nafaa leo niraukie mapema mapema bwana. Ndio niingie niende hata mimi Rais Ruto anionyeshe hiyo stage ya gari za kwenda mbinguni ndizo gani. Nini hii maisha ya kuteseka hii bwana, hapana. Eh? Na rais anaweza kuwa hata ako na very good idea. That's why I love huyu jamaa anaitwa President Ruto. Na Ruto nakutambua sana wewe. Eh? Acha nioge haraka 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 haraka. Nisichelewe. Hmm? Acha nijipange pange bwana. Na bindi rais bwana atuende hata sisi atuonyeshe ipe stage ya gari za kwenda mbinguni. Ah, mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani na unakuja kwangu kufanya nini?
Mimi ni mtangazaji wa redio hizo kubwa kubwa.
Unafanya kazi na redio hizo kubwa kubwa.
Ndio.
Redio kama gani hivi?
Ah, kama KCB hivo.
Oh, umefanya na KBC.
Eh.
Very good. Sasa unataka nini?
Saa mimi yenye imefanya nikuje hapa, umesikia venye Rais Ruto aliongea juzi, akasema aidha mfutwe kazi, ama mtoke kwake, ama muende mbinguni.
Ehe. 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 Yes. Yeah.
We, maoni yako ni gani?
Mimi sasa kama Msamba. Mimi ni Msamba. Mimi kama Msamba. Na kabla hata niingie kwa hiyo hoja ya kwa majina naitwa SharkBoy Muthinisineka, yani mbita wa SharkBoy Muthinisineka aka Faite. Ya, na umefanya vizuri ukakuja huku Meru kwa sababu mimi saa hii unaona karai hapa nilikuwa nafanya kushawa shawa yangu ndio niingie nitafute link. Rais Ruto ndiye anajua mahali stage za kwenda mbinguni siko, ndio at least pia mimi niende nipande hizo gari niende mbinguni. Si unaona vile saa hii uchumi imepanda? Yeye mwenyewe kwa hii serikali yake amepandisha uchumi, lakini nashukuru sana kwa sababu hiyo idea ako nayo ya kutupeleka huko mbinguni ni mzuri sana. Yeah. Sasa maoni yangu nasema Ruto atafanya vizuri sana akituonyesha hiyo njia.
Oh, Mungu wangu.
Unajua kwa akili zangu kama msomi na kama Msamba nafikiria tukifika huko mbinguni itakuwa tu ni raha tupu. Kwa akili zangu najua mizinga tukifika huko juu mbinguni itakuwa mizinga mikubwa sana. Wasichana wa kurombosa nao watakuwa hapo juu mbinguni. Si unaona vile mambo itakuwa mzuri? Tukifika huko tu ni raha tupu. Kama mimi napenda wasichana sana, nikifika huko najua tu ni kuwapiga kuwapiga kuwapiga. Si unaona itakuwa mzuri? Juu hapa duniani nateseka bwana, juu sina pesa, nikienda kwa huyu ananiambia hapana wewe bwana, nakuwa broke kila uchao. Sasa sitaki ya mimi kama Faite actually nataka nifike hapo tu saa hii. Umetoseka na hiyo?
Ndio.
Sawa, asante sana. Wewe tembea basi, na mimi nataka nichukue bag yangu niingie, na hata nikikosa nitapigia huyo rais simu anielezee vizuri na kwa kina hiyo stage iko wapi, ili hata mimi nipande hizo matatu nifike huko. Sawa, sitaki kuchelewa na hii safari. Unajua hii safari inaanzia hapa na itaishia juu mbinguni huko. Mbinguni huko rais anasema watu wataenda. Sasa wacha nianzie safari yangu ndio nimpatane na yeye. Uko na gari hapo nje, uko na gari unibebe nayo, unipe lift mpaka at least hiyo stage.
Naam.
Hauna gari? Wewe enda sasa, kama una gari nitajipanga jinsi ambavyo nitaenda. Wewe enda, toka kwangu, enda. Safari hii safari ni kubwa sana hii. Eh? Na Mungu asaidie huyo mwanahabari sana. Yesu tembea nami tuingie katika hiyo safari ya kwenda mbinguni.